Unavyokuwa umepanic, unazalisha wasiwasi. Sasa ule wasiwasi unakupa wasiwasi. Kwa hiyo ndo maana ya hicho ambacho nimesema kwamba unakuwa na wasiwasi, lakini ule wasiwasi unakupa wasiwasi.
Ya panic. Unakupa wasiwasi. Kondo panic hiyo.
Panic anxiety disorder. Kwa hiyo sasa, kwa nini inakuwa hivyo?
Sawa sawa.
Kwa sababu kunakuwa kuna dalili ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mwili wako na wewe hutaki kuzi experience. Kwa hiyo kama hutaki kuzi experience, zinazalisha kitu kingine. Kwa hiyo sasa zikizalisha hicho kitu, wewe unakuwa hutaki kusikia zile dalili za anxiety. Kwa hiyo at the end of the time unajikuta kama unapoteza uhalisia. Yaani unatoka kwenye uhalisia unaenda katika dunia yako nyingine. Kwa moja kwa moja tunasema huyu mtu ana undergo panic anxiety disorder. Kwa hiyo kuna namna ambazo, kuna dalili ambazo nitazitaja hapa ambazo ukiziona moja kwa moja utakuwa una undergo anxiety disorder.
Ndio.
Sasa labda tu niweke angalizo.
Ndio.
Sio kwamba kila muda ukizipata hizi dalili
Ndio.
Mhm.
basi unakuwa na panic anxiety disorder.
Okay.
Kuna nilisema tu kwamba watu msijidiagnosis, msijifanyie diagnosis. Ni vema
Mm.
Kukutana na mtaalamu.
ukamtafuta mtaalamu wa afya ya akili akakuongoza kwenye swala zima la kufanya diagnosis.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kwenye dalili kwa haraka haraka.
Mm. Mhm.
Dalili ya kwanza, mapigo ya moyo yanakuwa yanaongezeka.
Mhm.
Sawa sawa. Lakini ukiachana na mapigo ya moyo kwenda kasi, yanakuwa very irregular. Na nasema irregular kwa sababu gani? Kuna kitu tunakiita palpitation. Palpitation ina maana kwamba mapigo ya moyo yanakuwa hayaendi kama normal, kama kawaida.
Mhm.
Yaani either yanapiga sana, yaani unaona kama kuna mtu anakupiga moyo, lakini kumbe ni it's one of the symptom of panic anxiety.
Of. Mm.
Lakini pia breathing unapumua kwa shida sana. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya dalili ya anxiety, hiyo panic anxiety disorder.
Mm.
Lakini tumboni unaona kama kuna, tunatumiaga butterflies, kama vipepeo fulani vinakuwa vinacheza.
Kuna vitu vina move. Na miungurumo kama radi kidogo.
Yes, yeah. Yes.
Sasa usije ukachanganya na njaa.
Kwa
Kuna ile hali inakuja. Uje kukuta mtu kwa mfano
Tumbo joto.
na tumbo, yes.
inakuwa yani yes. Hakujatulia.
Mm.
Una sasa ile eti ile inakuwa ni nini?
Kwa sababu ya wasiwasi, lakini achana na
Ni
Kama unatamani kwenda haja kubwa, kama jambo hilo limekuja sasa hapo, kama haja kubwa unataka kwenda afu ukienda haipo.
ile njaa, maana kuna wengine ni njaa.
Ndio hiyo inahusiana na hivyo vitu pia.
Unakuwa na kawahofu
Yeah.
Yawezekana.
kawasiwasi.
Yawezekana.
Yawezekana ya kweli.
Yes. Lakini pia unakuwa na una feel dizzy. When you feel dizzy ni kwamba unasikia kizunguzungu. Au sometimes unaweza kupata kifafa, una faint.
Mhm.
Okay.
Mm.
Lakini pia unaweza kusweat na temperature ya mwili wako inaongezeka pia. Lakini sometimes unaweza kupata ganzi kwenye vidole, lakini kwenye uso wengine huwa unasikia anapata tingling, anapata kama kipanda uso.
Kipanda uso.
Yes. So sometimes watu wa hivi huwa wanaogopa kufa pia kutokana na hizi dalili, kwa sababu they are not normal. Kwa hiyo wanaogopa kwamba muda wowote wanaweza wakapoteza uhai.
Mm. Mm.
Na sometimes pia huwa wanafikiria kama wamechanganyikiwa hivi kutokana na zile dalili ambazo zinakuwa zimeathiri mfumo wa fahamu. Kwa hiyo all in all those are the symptoms of panic anxiety disorder. Na kama nilivyosema, don't diagnose yourself kwa sababu utapata wrong result na utoconsider vile vigezo ambavyo vimewekwa.
Mm. Na kweli. Mm. Yeah.
Na Nisome tu maelezo mafupi. Anasema the key thing to know about this symptom of anxiety is that they are not really symptom at all.
Mm.
Na ndio maana wagonjwa wengi wa panic anxiety disorder huwa wana associate na ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo huwa wanaenda wanapima, yani anapima kila hospitali. Kwa nini anapima kila hospitali?
Mm.
Kwa sababu hata ukienda kufanya diagnosis hawaoni kitu chochote.
Kwa sababu
Kwa hiyo unaishia tu kuhangaika huku na kule. Kwa the only way to get out of all hizo symptoms ni kumtafuta mwanasaikolojia aweze kukusaidia kuweza kumanage, kwa sababu unatakiwa kujua kukabili hizo symptoms pale tu zinapotokea.
Yeah.
Nasema a symptoms is abnormal physical manifestation of a disease state. In other words, it's a sign of your body that something wrong and need to be fixed. Kwa hiyo hii panic and anxiety disorder kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikampelekea mtu akapata panic anxiety disorder.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa alipitia unyanyasaji au alipitia ajali au alipitia kitu chochote ambacho kinaleta kitisho kwenye maisha yake. Kwa hiyo ubongo hata kama hicho kitu hakitokei, tayari kuna namna ambavyo unatafsiri na kuna namna ambavyo ile memory ilibaki hewani, kwa hiyo haikuhifadhiwa kama vile ambavyo inatakiwa ihifadhiwe. Kwa at the end of the time inakuwa ina click. Kwa hiyo whenever either ni little danger au sio danger, the brain ina click kuweza kukuweka safe, kwa sababu hizi dalili zote nilizozitaja ni kwamba your mind and your body is trying to keep you safe.
Mm. Mm.
Sasa maana nasema kwamba they are not dangerous. Kwa hiyo whenever you experience that, then don't feel like you are going to die or you are going to be a crazy. Kwa hiyo ni dalili ambazo ni za kawaida, lakini kwa sababu zinavyokuja zinakuja katika namna ambayo zinaleta ile uncomfortability kwenye mwili wako. Kwa hiyo ndo maana unajikuta kwamba you are not, you don't deserve that. Lakini si kwamba you are not deserving, ni zile ni mwili unakuwa, ni akili na mwili inakuandaa ili kuweza kuku keep safe as I said. Kwa hiyo anasema like specifically their fright and or fright response triggered by our brain releasing adrenaline because it thinks there is danger that needs to be dealt with.
Mm.
Kwa as I said kwamba biological mfumo wetu wa ubongo, not mfumo wetu wa ubongo, akili yetu huwa inapokea taarifa kutoka kwenye milango ya fahamu.
Mm.
Kwa hiyo sasa once inavyopokea hizo taarifa inapeleka kwenye ubongo moja kwa moja. Ubongo unatafsiri. Ubongo ukitafsiri unatoa kemikali inayoitwa adrenaline. Kwa hiyo ile adrenaline ikitolewa inaamsha au inatoa alert system kwenye mifumo mbalimbali ya mwili.
Mm.
Mfumo mmojawapo ni mfumo wa upumuaji, lakini mfumo wa moyo na mifumo mingine. Na ndio maana nimesema kwamba utasikia hizo butterflies kwenye tumbo, kwa sababu ile adrenaline inafanya kazi ili kuweza kukukeep wewe uwe safe. Kwa hiyo at the end of the time unaweza ikajua kwamba uko kwenye hatari. Hata kama haupo kwenye hatari, means kwamba uweze kudeal na ile hatari. You can just think, kwa mfano hivyo vitu visingekuwepo, like umeona kitu alafu ukatulia tu au usipo panic, ina maana sometimes ingekuwa tusingekuwa tunapambana hata na hizi danger ambazo tunapita nazo. Kwa hiyo hizi danger ambazo tunakutana nazo tunaweza pia kujilinda, kwa hiyo tukawa safe. Kwa hiyo tunapokuwa katika situation kama hiyo, ina maana kwamba the brain inatoa ishara kwenye mwili and then hizo ishara zinakuwa zinakuandaa wewe kuweza kudeal na hiyo danger.
Mm.
So a panic attack happens when our brain thinks our own anxiety is dangerous. Kwa hapo ndipo ambapo shida inaanzia. So lakini anasema, but here is the thing, no matter how uncomfortable the feelings associated with anxiety. They are normal reaction and are not dangerous. No one dies from the panic. And this ninawaambia wasikilizaji kwamba ukiwa na panic anxiety disorder, it doesn't mean kwamba wewe unakufa, it doesn't mean kwamba unaweza kufaint, it doesn't mean kwamba unaweza ukapoteza uhai wako. It doesn't mean anything that you are thinking about. Inachomaanisha ni kwamba you are safe, the body and the mind is trying to keep you safe. Kwa hiyo ukienda hospitali mtafute daktari akikupima, ukiona huna chochote mtafute mwanasaikolojia, mwanasaikolojia atakuguide, atakusaidia namna ya kumanage hizo symptoms. Kwa hiyo kwa sababu unakuta anaenda hospitali hii, anaenda hii, anaenda hii, kwa sababu kuhakiki.
Kwa hakiki kwamba
Kwa hakika
Yes. As I said kwamba hizo dalili we are speaking here kama ni kitu ambacho cha kawaida. Ikikupata wewe
ni hatari.
yeah.
unaona kwamba like kweli you are going to die.
You
Kuna mtu unakutana naye anasema nimeenda hospitali zaidi ya ngapi?
Katika vitu ambavyo umeongelea hapo, it's kwa mtu ambaye amepitia a traumatic event inaweza ikamtrigger kuwa na panic anxiety.
I'll give you one example. Anasema my heart racing and I'm going to have heart attack. It is true that when your brain releases adrenaline, it causes your heart rate and blood pressure to rise. But it is not to a level that is dangerous. Even in the most severe panic attacks, your heart rate looks very much like it does under moderate exercise. Don't believe me. Buy a cheap heart rate monitor and check for yourself. My breathing is too shallow. I feel like I can't get enough air. While respiratory rate does increase during panic attack, you aren't ever at risk of not getting enough oxygen. Your airways don't actually change in size during panic attacks. The way you get it has just changed. Fast and short breath rather than slow lungs one. Kwa anajaribu tu kuelezea kwamba muda mwingine moyo unaweza kupiga sana, lakini hiki ni kiashiria cha nini? Ni kwamba brain ina release ile adrenaline. Kwa hiyo ile adrenaline inapelekea mapigo ya moyo yaende kwa kasi na blood inapanda juu.
Kuongezeka.
Kwa nini inakuwa hivyo? Ili kuweza kukusanya energy. Kukusanya energy. Na kwa mfano ameelezea pia katika nani ya pili akasema kwamba hata ile kupumua unapumua kwa shida. Kwa nini unapumua kwa shida? Kwa sababu unavokuwa kwenye danger, oxygen inakuwa inahitajika. Kwa hiyo unakuta kwamba unatoa carbon dioxide, ile oxygen inahitajika sana.